Ubarikiwe. Karibu dada.
Amen. Hebu salimia jirani yako mahali ulipo. Mwambie karibu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie nasikia furaha moyoni mwangu. Haleluya. Na kama uko hapo nje, ingia ndani mara moja. Maana sasa wakati umefika na wakati tunaanza. Peperusha mkono wako ukimaliza kusalimia jirani yako. Useme haleluya mara ya kwanza. Sema haleluya mara ya pili. Sema haleluya mara ya tatu. Sema haleluya mara ya nne. Sema haleluya mara ya tano. Sema haleluya mara ya sita. Sema haleluya mara ya saba. Piga shangwe mahali hapo, maana imefikia wakati wa kwamba tupigane vile vita na tuondoe kabisa. Pigia kelele Yesu. Sema haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Inua mkono wako juu mahali ulipo. Hakikisha mafuta yako yako madhabahuni. Funga macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante Yesu kwa wakati huu. Baba Yesu, neno lako e mfalme litasimama. Naomba Yesu mwana Mungu aliye hai ukaguse na ukaguse tena. Asante kwa mtu aliye mahali hapa ambaye anaenda kupata neno hili. Naomba Yesu Roho wako Mtakatifu akamguse, akamubadilishe maisha katika jina la Yesu. Yesu, mikono imeinuliwa juu. Mtakatifu wa rehema, naomba Roho wako Mtakatifu mwenye uweza, Baba Yesu, kila mashaka na kila maneno ya uchawi na uganga, Yesu, kuanzia sasa naifunga katika jina la Yesu. Yesu tawala, gusa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Nataka uinue mikono yako. Pigia Yesu makofi ya juu. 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 Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Amen. Haleluya. Hebu gusa mwenzako mwambie naomba nafasi maana mimi nina silaha. Mwambie naomba nafasi maana nimebeba silaha. Naomba nafasi maana nimebeba silaha. Mwambie ninaomba nafasi tu maana niko na silaha mahali hapa. Naomba nafasi maana niko na silaha. Naomba nafasi maana silaha yangu nilionayo inataka nafasi. Silaha yangu nilionayo inataka nafasi. Silaha yangu nilionayo inataka nafasi. Silaha yangu nilionayo yataka nafasi. Mwambie nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi. Amina. Haleluya. Hebu gusa jirani yako muulize kama ana hiyo silaha, maana leo kuna silaha itakayotumika mahali hapa. Leo kuna silaha itatumika, na itatumika kuanzia hapa mpaka nyumbani, mahali unapokaa, mahali unapolala, silaha itatumika. Mahali unapoishi, silaha itatumika. Leo kuna silaha hapa. Mahali unapoenda, silaha itatumika. Mahali unapokaa, silaha itatumika. Katika kazi yako, silaha itatumika. Katika nyumba yako, silaha itatumika. Wanaochezea maisha yako, silaha itatumika. Silaha itatumika. Leo kuna silaha hapa. Leo kuna silaha katika nyumba yako, silaha itatumika. Fitina zote, silaha itatumika. Silaha itatumika. Silaha itatumika. Sema amina. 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 Silaha, silaha, silaha itatumika. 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 Ah! Ya. Silaha itatumika kwa nyumba yako. Silaha itatumika kwa hiyo kazi. Silaha itatumika. Hebu rukia hapo. Rukia maana silaha itatumika. Leo Shangwe, piga shangwe, piga shangwe, piga shangwe, piga shangwe. Kwa nini watu wazuie maisha ya watu? Silaha itatumika. Hii silaha utakayoitumia itatumika. Amen. Naomba ukae sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Kuna silaha itatumika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamezoea kufunga maisha ya watu, lakini leo utaenda kivingine nyumbani. Utaenda umebadilika nyumbani. Utaenda umebadilika nyumbani. Watu wamezoea kufunga maisha ya watu, kuchezea watoto wa wenzi wao, kuwachezea watoto wa wenzi wao. Leo hautakuwa vile ulivyo tena, maana silaha itatumika sawa sawa. Piga shangwe na vigelegele mahali ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete neno la Mungu. Jitayarishe uwe sawa sawa. Leo kuna wachawi watakaoangamia, kuna wachawi watakaopigwa mpaka waondolewe. Wataondolewa mahali walipo kabisa, mahali walipo. Mahali walipo wataondolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nifundishe kidogo halafu niingie katika malengo ya siku ya leo. Nataka nifundishe kidogo tu kwa muda kidogo. Naomba ukae na mimi vizuri. Haleluya. Nafundisha kidogo maana ujue hizo silaha. Anointing hii watu wanadharau, wanasema ni mafuta ya nazi tu, mafuta ya kawaida. Sio ya kawaida. Ikitoka hapa haiwi ya kawaida hii. Amen. Haleluya. Andika mahali hapo, chakula cha kichawi. Andika hapo. Haleluya. Nataka nisome katika maandiko, katika kitabu cha Kutoka 22 kuanzia 18. Umeandika chakula cha kichawi. Nitasoma huo mstari mmoja. Soma na mimi hapo. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Haleluya. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Haleluya. Nimesema tasoma huo mstari mmoja. Usiache mwanamke mchawi kuishi. Hebu rudia na mimi mahali hapo, rudia na mimi. Haleluya. Maana wasai wameanza kuona katika anga yako, wataanza kubabaika mara moja. Usiache mwanamke mchawi kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yamesema usiache mwanamke mchawi kuishi. Na leo, amen, nataka nifundishe kitu kidogo hapa. Uzingatie, tunaenda haraka haraka. Chakula cha kichawi. Kuna maneno ambayo shetani akiwa wewe ukiwa huyajui, shetani anakupiga. Mchawi anakupiga maana anayajua. Lakini wewe sasa leo utayafahamu vizuri sana. Na ukiyafahamu vizuri, mambo yatabadilika mara moja. Haleluya. Utayafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafunga watu kwa ajili ya mtu kwamba hauwezi kujua, lakini ukijua haufungiki tena. Imeandikwa, usiache mwanamke mchawi kuishi. Nataka nieleze maneno mawili matatu katika Biblia. Number 1. Neno pepo kwenye Biblia limeandikwa mara 142. Neno pepo. Nataka tuendelee vizuri mpaka ujue hawa wachawi wana kitengo gani. Neno pepo kwenye Biblia limeandikwa mara 142.
Neno mchawi kwenye Biblia limeandikwa mara 8, lakini haitoshi hiyo. Neno wachawi mara 20 katika Biblia. Neno uchawi mara 14 katika Biblia. Mungu sema kwamba soma Biblia vizuri. Ukiwa haujui Biblia, shetani anataka kukufunga, mchawi anataka kukuchezea hapo. Lakini wewe leo utafahamu silaha zao. Maana sasa tukiendelea silaha hizi tukizitumia, anatoka nguvu, anaisha nguvu huyu mchawi. Hata we jirani yako ataondoka tu mara moja. Piga Yesu makofi. Haleluya. Tuendelee. Neno uganga wa kienyeji mara 18. Neno mganga, yani mganga mmoja, mara 2. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kupiga bao, yani kuchinja kuku, mara 4 katika Biblia. Mafundo, yani kufunga mtu. Ukisikia mtu anaambiwa mafundo, anapigiwa mafundo, ni kufunga mtu. Kupiga mafundo ni kufunga mtu. Haleluya. Sasa unaweza kuwa umepigiwa mafundo ukafungwa. Haleluya. Mafundo, kufunga mtu mara 4. Apandishaye pepo mara 1 katika Biblia. Neno shetani katika Biblia mara 51. Neno ibilisi mara 59. Jiulize, ibilisi na shetani. Haleluya. Jiulize hapo. Neno shetani katika Biblia mara 51. Neno ibilisi katika Biblia mara 59. Hayo ukiyajua ni silaha ambazo utakuwa hawezi kukupiga kabisa huyo mchawi. Mchawi au mwanga hawezi kukufikia. Yesu makofi mahali ulipo. Sasa wewe utakuwa vibaya sana kama utakuwa haujui hayo. Itakuwa ni mbaya, ni vibaya sana kama hayo utakuwa huyajui. Bwana Yesu asifiwe. Na usidharau yote haya, usiyadharau. Ninaingia huko. Neno hirizi katika Biblia limeandikwa mara 3. Neno hirizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa wewe utashonewa hirizi upewe kwa sababu hujui. Haleluya. Amen. Lazima ujue mwanzo wa tatizo lako ndo uweze kupigana nalo. Kama haujui mwanzo wa tatizo lako, utaona ni kama unashindwa. Lakini ukijua mwanzo wa tatizo lako, ni nini anayesababisha, ni nani anayesababisha, nani ambayo yuko kinyume na wewe, ukijua basi utakuwa sawa sawa kupigana naye. Haleluya. Amen. Jua mwanzo wa shida hiyo, anza kuiangalia, imesababishwa na mchawi, imesababishwa na mchawi. Mwanzo wa hiyo, mguse mwenzako, huo mwanzo wa hiyo shida imesababishwa na mchawi. Haleluya. Kama imesababishwa na mchawi, mwambie kuwa tayari, maana tutasikia huko, tutasikia huko. Mwambie tutasikia huko, mwambie tutasikia huko, tutasikia huko. Mwingine ameingiwa na hofu, maana ameingiwa na hofu mwingine kwa sababu anaona kama ni mama yake ataenda. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaendelea, hakusache mwanamke mchawi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jua mwanzo wa shida yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie anayesababisha. Haleluya. Kuna shida moja ambayo mtu inampata kwamba anajiona yuko sawa, anajiona yuko sawa sawa, kumbe amefungwa.
Unajiona unatembea, kumbe we ni mfu. Unajiona uko sawa, kumbe umefungwa. Mwingine hajijui kabisa kama yuko sawa ama hayuko sawa, mwingine hajijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wavulana wawili walitoka kule wakaletwa hapa kwa ajili ya kwamba walikuwa wana wazimu. Wakaombewa wale wavulana, Mungu akawafungua. Saa hii anaweza kuuliza, Pastor, wakati nilipokuja hapa mimi nilikuwa niko vipi? Nilikuwa niko namna gani? Sielewi. Sasa mtu huyo alikuwa amefungwa na haelewi majira wala masaa, na amefungwa na wachawi, amekaliwa. Ndio anaitwa msukule, maana amekaliwa ni kiti, hajui. Lakini kukula chakula anakula kabisa, lakini hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kukula anakula kabisa, lakini hajui. Ndio sasa kuna maisha ya watu sasa hawajui maisha yao wanaoelekea, hawajui mahali wanapoenda, hawajui. Kila siku ni shida tu. Leo utajua, na ukianza kupata fahamu unatoka mara moja. Leo utajua, na ukianza kupata fahamu unatoka mara moja. Aliyesababisha ni nani? Haleluya! Sasa wale wa vijana unaweza kuuliza, sasa uko wapi? Akakwambia sasa niko kanisani. Lakini wakati huo alikuwa ukimuuliza anakuambia maneno mazito sana, lakini sasa iko sawa. Huyo mtu alikuwa amefungwa miaka mingi sana. Kuna miaka karibu 15 alikuwa amefungiwa, akakombolewa. Huyo ni mtu ni kama alikuwa amefungwa. Ukisikia mtu amewekwa kiti, ndio huyo, haelewi, hajielewi na haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haelewi na hajielewi. Lakini Mungu ni Mungu wa kurudisha. Mchawi atakutapika mahali ulipokuweka. Mchawi atakutapika mahali alipokuweka. Mganga atakutapika mahali alipokuweka. Aliyekushonea hirizi akakuwekea mahali, akaiongelea hiyo hirizi, hirizi hiyo itanyauka mahali ilipo, na wewe atakutapika. Utatolewa mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima ujue mahali ulipo. Jiangalie vile ulivyo, ni maisha yako. Watu wengi sasa hivi wanaishi maisha sio ya kwao. Haya maisha unayoishi yamekorogwa na uchawi na uganga, ndio maana unakuwa sasa maisha yako hayaeleweki. Haleluya. Haya maisha unayoishi ni ya kwako. Kama si ya kwako, sema sio yangu kwa jina la Yesu. Sema nahitaji maisha yangu, nahitaji maisha yangu, sio yangu maisha ninayoishi. Yamechanganyiwa na uganga na uchawi, mpaka saa hii unakuwa umefungiwa. Mwambie mwenzako, anointing siku ya leo. Mwambie anointing siku ya leo, maajabu yatatendeka kwa jina la Yesu. Maajabu yatatendeka. Anayekufungia kazi wewe, anayekufungia nyumba wewe, anayekufungia mwelekeo wewe, anayepigana na nyumba yako, anointing siku ya leo, mambo yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Hiyo itawaangamiza makuhani wote wa uchawi, waangamie, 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 waangamie. Oh, wataangamia. Mwambie mwenzako, anointing siku ya leo itaondoa takataka. Anointing siku ya leo itaondoa sasa. Anointing siku ya leo wachawi wataondolewa. Anointing siku ya leo aliyeshika nyota yangu atairegesha kwa jina la Yesu. Anointing. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Jiulize, maisha unayoishi wewe ni yako? Mpaka ujue, jua sasa. Kama si yako, Tenda katika maisha yako. Unaweza kujiona kwamba uko sawa, kumbe hauko sawa kabisa na haujui. Kumbe mtu amekuja alikuroga akakuangia, basi sasa hivi unakaa vile maisha vile ulivyo. Sahihi. Kuna watu hapa wataitwa majina ya kwamba namuona yule sasa sijui alienda wapi mpaka sasa biashara inanawiri, alienda wapi yule hata sasa namuona hivi, na alienda wapi yule hata sasa namuona. Anointing. Bwana Yesu asifiwe. Maisha unayoishi kumbe si yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umerogwa lakini huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Chakula cha kichawi. Chakula cha kichawi. Watu wengine wanarogwa kwa kupitia chakula. Ulienda ukakaribishwa chakula na jirani yako, kumbe haujui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha kichawi. Neno chakula katika Biblia imeandikwa mara 395. Chakula imeandikwa mara nyingi katika kitabu cha Mwanzo. Na uelewe kwamba katika kitabu cha Mwanzo, neno mwanzo maana ni asili. Kwa hivyo mambo yote yameanzia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo neno chakula limeandikwa mara 52. Bwana Yesu asifiwe. Limeandikwa mara 52. Haleluya. Amen. Kuna watu walipoteza kazi, wakapoteza nyumba, wakapoteza ndoa kupitia chakula. Kuna mtu amepoteza uzao wake wa kwanza kupitia chakula. Kuna mtu alipoteza tu kupitia hicho chakula. Kwa hivyo chakula cha kichawi. Umealikwa mahali, ukaona ni sherehe na ukakula na hao. Ukakula na hao. Ngoja nikuulize swali. Hili swali linakuja kwako. Kukula nyama katika matanga ni sawa ama si sawa? Kukula nyama katika matanga ni sawa ama si sawa? Kwa nini? Kukula nyama katika matanga ni sawa ama si sawa? Wangapi wanasema si sawa? Haleluya. Amen. Wangapi wanasema si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kukula pilao katika matanga ni sawa ama si sawa? Ni sawa, eh? Haleluya. Tumishibili. Kukula nyama katika matanga ni sawa ama si sawa? Kwa nini si sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Basi kula nyama katika matanga si sawa, kwa sababu yenyewe iliyofanyisha ile nyama uile ni ya mtu amekufa, na hakuna ushirikiano wote wa mtu aliyekufa na mwanadamu. Hasa kiimani ya Mungu, ukila chakula, ukila nyama umevunja maagano au umejiunganisha na maagano ya kuzimu. Kwa hivyo si sawa.
Haleluya. Patie Samuel.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba keyboard kidogo, keyboard kidogo. Keyboard tulia kidogo. Tulia kabisa. Sitaki nitumie sauti nyingi. Nasema hivi, Kula nyama au kula chakula cha msiba au cha matanga si vizuri. Ishara ya kwanza ambayo huwa unaiona, wale ambao wanachinja huwa sana sana mnaona wanazichinjia kule makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwaga damu kwa ile kaburi, ishara ya kwamba wanakuunganisha. Damu huwa ina uhai, damu yote huwa ina uhai. Sasa wanapochinja na kumwaga damu, wanakuunganisha wewe na kuzimu kupitia ule mtu aliyekufa. Kwa hivyo si sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante.
Amen.
Tulia hapo mwanangu. Piga Yesu makofi. Amekufafanulia kwamba kukula chakula katika hayo matanga si sawa, kwa sababu watu wengi huwa wanapeleka yule mnyama pale katika kaburi, wanamchinja hapo. Ishara ile ina ishara kwamba wanakuunganisha na mizimu na kuzimu wewe. Baadaye wanachukua ile nyama wanaileta, inapikwa, mnakula. Wewe tayari umeshaunganishwa tayari. Sasa unaona kwamba matatizo yako, yule mama aliyekuwa na matatizo hayo yanaondoka, yanakuwa transfer mpaka kwa watoto wake ama watu wake wa nyumbani. Alivyokuwa na yale matatizo ikamfanya akaenda, yanaunganishwa sasa, inatoka inakuja mpaka huku. Ndio maana unaona kwamba kuna watu ambao amekufa kweli huyo mtu, watu wengine wanavaa, wanaingiwa na roho ya kwamba mpaka mtu huyu tuondoe matanga, mpaka mtu huyu tuondoe matanga, mpaka mtu huyu tuondoe matanga. Unaona mtu hata kama hana pesa mpaka enda akakope ili aje aondoe ile matanga. Na mtu ataondoa ile matanga, alafu baadaye kunawekwa msiba, chakula pale kitatumika, mwatachinja tena, alafu itakuwa hivyo tena. Sasa wale wakumbushwa wale mapepo waendelee kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Msiba kwa mfano, vile mtu alikufa kitambo, anaambiwa kwamba kuna msiba. Kama hivi tunaelekea mwezi wa 8, hii jonyi.